Na Biblia, amina, ni sawa na kuwa na nafasi ya kimungu. Sema amen. Haya, shusha. Lakini kuwa na Biblia sio kupata kilicho ndani ya Biblia. Kwa kuwa na nafasi ya kimungu, aidha ya wokovu, ya uponyaji, ya ukombozi, sio kupata huo wokovu au uponyaji. Kwa kama una Biblia hapo, nikasema tusome Biblia, ukawa huna hamu ya kusoma Biblia ukaiacha. Okay? Atakayekuwa na hamu ndiye atakayepata kilicho ndani ya Biblia. Ukiwa na chupa ya soda, nikasema tunywe soda, atakayekunywa soda ndio atakayepata kilicho ndani ya ile soda. Sio aliye na soda ndio atakapata ile soda. Kuwa na Yesu au kuwa na ibada yenye Yesu, kuwa na ibada yenye miujiza, kuwa na ibada yenye jibu, kuwa na ibada yenye msaada hakutoshi wewe kupata. Unanielewa ninachosema? So kitu gani kitakusaidia upate? Kuwa na ugonjwa hakutoshi wewe kupata uponyaji. Kuwa na tatizo la ndoa hakutoshi wewe Mungu kuja kukutetea. Mungu atavutwa na kitu gani aje akutetee? Sasa nimeanza kufundisha, unatakiwa uwe makini. Amen. Usiwe mzito kunisikia, unisikilize. Kuna kitu wachai wanaiba hasa kwenye makanisa yenye nguvu za Mungu, kinaitwa kiu na njaa. Kati ya baraka ambazo Yesu aliwabariki watu kabla hajaondoka, alisema heri, ile Mathayo 5, wenye kiu na njaa. Hata Yesu hakuwaita wote. Luka 7. Hiyo Luka 7 naweza nikaisoma. Angalia Luka 7. Tusome kuanzia mstari huu wa kwanza. Luka 7 anasema alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote Yohana 7, sio Luka 7. Sorry, Yohana 7, nimechanganya kidogo. Tuanze mstari wa kwanza, anasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakimtafuta. Na sikukuu ya Wayahudi, siku ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi kwa wanafunzi wako na wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe anataka kujulikana. Kwa walianza kumsuta hapo Yesu, wakawa wanamvuruga. Sema amen. Lakini baadaye Yesu alienda huko akaweka neno ambalo ni msingi wetu leo. Hiyo hiyo Yohana 7 mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu alisimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu. Angalia maneno ya msingi sana hayo. Mtu akiona kiu na aje kwangu. Umewahi kusikia wale watu wanasema kama wanaponya wagonjwa kwa nini hawaendi hospitali? Sio kila aliye hospitali ana kiu ya kuponywa na Mungu. Kule wameenda watu wana kiu ya kuponywa na vidonge. Si ni kweli? Yesu alisema njooni kwangu ninyi, sio nitawajilia nyinyi nyote. Hakuna mtu ambaye anaheshimiwa kwa kuanza kufanya vitu, anawafanyia watu vitu wasivyotaka. Mungu huyo sio wa heshima. Mungu anayeheshimiwa ni yule ambaye mtu anapasua dari, anashusha mgonjwa wake. Mungu yule anasema, oh, imani hii ni kubwa. Ndugu yako aliyepoza atafanyaje? Atabeba godoro mlilombebea. Lakini ukisema twende hospitali tukawalazimisha watu Mungu awaponye, kwanza serikali itatufunga.
Pili, tutaonekana Mungu wetu ni wa vurugu, hafuati taratibu. Sijui mnanielewa ninachosema? Hafuati taratibu. So aliye na kiu, unisikilize, kiu inamata sana ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, ukitaka kujua kuna eneo ambalo una neema ya kupokea, anza kuangalia eneo lipi una hamu. Nina hamu ya Mungu kunibariki utajiri, ujue una neema ya kupokea utajiri. Nina hamu ya Mungu kunitakasa niwe safi, ujue una neema ya kupokea utakatifu. Nina hamu ya Mungu niponye ugonjwa huu, hata kama ni uvimbe najua nitapona. Ile hamu ya kutafuta kutoka kwa Mungu akuponye, ujue hiyo ni neema. Kwa sababu wengi wana uvimbe hata wako kanisani kwenu, wengi wana pressure, wengi wana HIV, lakini ni nani ana hamu ya kuponywa ile HIV? Ile hamu ndio kiu. Sasa unisikilize. Kwa Mungu hawezi kusema nashuka hapa kwa sababu uwepo umeshuka, nitawaponya wote wenye pressure au kisukari au HIV. Hapana. Yule mwenye kiu. Ndio maana yule mama mwenye kutoka damu anasema kuna mtu amenigusa. Lakini wengi walikuwa wanamgusa ila hawakuwa na kiu ya kuponywa. Walikuwa wanamgusa tu kwa sababu Yesu ni maarufu, wanajiuliza naye ni mtu, wanamgusagusa. Kwa wanafunzi wanasema, Bwana, mbona watu wengi wamekugusa? Anasema kuna mwanamke amenigusa. Alimgusa kwa kiu. Kiu inaweza ikaongea. Kama wengine hapa wanaongea wana kiu ya kwenda nyumbani kabisa, ameshaongea kwamba nikienda nyumbani nitamalizia kande nilizoanza kula asubuhi. Kwa kiu yake ya kurudi nyumbani ninamsemesha kabisa kwamba nikienda nyumbani yule boyfriend ambaye sikumjibu matusi mawili nitayamalizia yale ambayo nilianza. Kiu ya kujibishana inasema. Huyu mama alikuwa na kiu ya kuponywa damu miaka 12, akasema moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi la Yesu. Hakugusa kimazoea au hakugusa foreza, hakugusa kwa ajili ya kumtekenya Yesu, hakugusa kwa ajili ya kumfurahisha Yesu. Yesu aone kuna mtu anampenda, alimgusa, alikuwa na kiu ya kuponywa. Kwa kiu inasema. Hata ukiona kiu ya kulala, kabla hujalala unasema ngoja nilale ila sitafumba macho. Unakuta mtu analala macho yanashindana. Alishajisemesha, maana si ana kiu ya kupumzika. Kiwiziwizi hapo kanisani. Ngoja nilale sitafumba macho. Kwa mtu unakuta kama ng'ombe kabisa amerembua. Unajiuliza kuna nini? Kumbe analala ila amefumbua macho. Ila kabla ya kulala, ile kiu ya kulala itamsemesha ndani. Ndani kabisa inasema. Kwa huyu mama kiu ilimsemesha. Unaandika ninachosema? Kiu itakusemesha. Kwa sababu hakuna unachokifanya hata kama mdomo haujasema. Hakuna unachokifanya kabla hujasema. Lazima ukiseme either kwenye moyo au kwenye kinywa. Kiu ikamsemesha. Ilisemaje? Nikigusa pindo la vazi la Yesu, nikigusa tu nitapona. Unaona? Watu fulani walikuwa wanaumwa Mbeya, wamekuja, anasema mama mmoja amekazana, wana mtoto kichaa. Wanasema nabii akimgusa tu, sisi tunaamini hivi, amguse tu. Alama amemaliza kuhudumu, akimgusa tu tunaamini Mungu atamponya. Kiu inasema. Alama umuoni mtu anasema, kiu aliyo nayo inasema. Hujaelewa ninachosema. Kwa nini wanaume wengi wanapenda makalio yaliyoinama na yaliyoinuka? Kwa sababu kiu za kipumbavu hawajui ni nyama nazo, nao wana tena wao wakila nguruwe wanaweza wakawa naye makubwa zaidi. Unajua tamaa ni ya upumbavu inasema, ile kiu ya kumtamani mwanamke inasema nikipata yale makalio nitakuwa kama siko duniani. Ndio huyu anaanza uteseka na kabinti ya watu, sitaki mimi, unisikilize tu, nina haja sana, ukinikataa naweza kujifanyia kitu kibaya, kitu kibaya na kive.
Lakini kiu ilisema naye, ilisema naye. Ikasema, ikamchochea. Kwa sababu kinachomchochea mtu kutamani kitu, kupata kitu ni lugha. Kilichowachochea, okay, kujenga mnara wa Babeli ni lugha. Ndio maana malaika hawakuporomosha matofali. Unaandika matofali ya watu wa Babeli, ukisoma Mwanzo 11, hawakuporomosha matofali. Tuporomoshe matofali, wanataka kufika mbinguni. Waliporomosha lugha. Wakasema tuwachafulie lugha. Sasa kama mtu anajua nabii anaenda Dar es Salaam anafundisha, hautalala usingizi. Nabii aliyekuwa anahitajika Uganda anafundisha, hautalala usingizi. Ukinichukulia poa, unabaki na shamariwa yako. Lakini ukinichukulia vizuri, utakuwa shamariwa mbinguni duniani. Afadhali aliyesema amen. Maana kuna watu wananisikiliza hapo wanataka watoke na viboyfriend vyao. Leo utoke na Yesu. Sawa? Yesu aingize neno utoke nalo. Kama ni la uponyaji, la wokovu, utoke nalo, usirudi ulivyokuwa. Uwe na kiu kwa jina la Yesu. Nasema uwe na kiu. Amen. Kiu inasema, ukiona unasikiliza tu ibada, hakuna kinachosema ndani yako, ujue hauna kiu. Wewe hamna kinachosema na wewe kwamba nabii leo akitokea, ninajua kuna neema ya Mbeya nitaungana naye. Ninajua kuna neema ya amekuja nayo nitapokea. Kama hakuna kinachosema ndani yako, ujue hiyo ibada hauna kiu. So siku hiyo hakuna heri, hakuna baraka kwako. Wewe unasikia matangazo, unasikia nyimbo, unasikia mahubiri, unasikia maombezi, unasikia nini? Hakuna kinachosema ndani yako, ujue huna kiu. Ila eneo lilo na kiu, eneo lilo na kiu, labda walikuonyesha bata fulani wananenepa sana, na wewe ndio ufuge bata. Ukiwa ibadani utasikia ile kiu inaanza kusema, nitaanza kwa yule bibi. Yule kijana sitaenda kwanza, nitaanza kwa yule bibi ana bata. Yule mweusi nilimwona. Kwa ile kiu ya kutaka zile bata ibadani itaanza kusema na wewe, itaanza kusema na wewe, itaanza kusema na wewe. Kama ulikuwa na hamu ya kwenda wapi? Saruni. Umesikia mrembo? Una hamu ya kwenda wapi? Saruni. Nywele nzuri. Hizi nywele, ile saruni ya Kisesa. Nitaanza niwapigie simu, wamesema wana ofa fulani ya nywele za chandarua. Nywele za chandarua, wana ofa fulani ya nywele za chandarua. Kwa upo ibadani, kama una kiu sio ya neno, ni ya kwenda saluni, moyo wako utaanza kukusemesha habari ya saluni. Si hapo umenielewa? Usiwaone watu wako kimya hivi wanaongea. Sasa hivi wanaongea moyoni, wanaongea. Usiwaone wako kimya, unasema kanisa lipo kimya. Halipo kimya. Kiu zao zinawasemesha. Mwingine anasema kabisa ana hamu ya kula sana, anasema ule wali hautoshi, imebaki kilo moja. Ugali zimbaki 4. Kwa moyo unasema nitapika ugali ili nishibe. Ngoja nitoke ibadani nipika ugali, sipiki wali. Ili nishibe nitapika wali. Kwa kila anapoendelea na ibada, ili nishibe nitapika ugali, sio wali. Ili nishibe nitapika ugali, sio wali. Wewe unafikiri unamhudumia mtu, kumbe likiu lake linampeleka kule. Ameshaanza kusonga maugali ulimwengu wa roho, mapicha ya ugali yanakuja na kachumbari na nini yanakuja, yanakuja. Ndio maana watu wengi wanakuwepo ndani ya nyumba ya Mungu, lakini wachache wanasaidiwa. Kwa sababu Yesu hamuiti kila mtu kwa sababu ni mgonjwa. Hamuiti kila mtu kwa sababu hana fedha. Harama hauna fedha, hawezi kukupa mpaka uwe na kiu. So ile siku kubwa ilikuwa ni sokoni. Okay? Maana sokoni si ndio kuna uchawi mkubwa huko. Watu wanawekewa kiu na njaa za ajabu ajabu za kidunia. Akasema aliye na kiu. Watu wanajiuliza kiu gani? Amekuja na maji. Kumbe alikuwa anaongelea kiu ya kupewa, kiu ya kupokea, kiu ya kujibiwa, kiu ya kutendewa muujiza. Aliye na kiu, wanajiuliza ni nani yule? Ndio yule ambaye akimwambia mtu aliye na ukoma, nyosha mkono wako. Mkono umefanyeje? Umekaa sawa. Akiambia maiti fufuka. Sasa nani ana kiu ya kufufua ndoa? Mimi nimefufua mtu. Mama wa Naini mtoto wake amefufuka. Namuita aliye na kiu. Wakawa wanashindwa kuelewa. Pokea neema wewe ukaelewe Yesu yule anayefufua ndoa. Ana kiu, wewe ukaone ndoa yako inafufuka. Kipawa chako kinafufuka. Sema amen. Yule anayeongeza mikate anataka mwenye kiu ya kuongeza mtaji, mwenye kiu ya kuongeza mshahara, aliye na kiu, anayeamini kabisa Kama Yesu aliongeza mikate, atashindwa kuongeza mshahara? No! Una kiu hiyo kwamba nimetafakari neno, nina kiu, moyo wangu unanisemesha kama Yesu aliongeza mikate, atashindwa kuongeza mshahara? Atashindwa kuongeza mshahara? Nina kiu Yesu atende, nina kiu Yesu afanye. Hiyo ndio kiu inayokufanya kanisani watu waanze utamani, kanisani kwenu ni wapi? Naona Mungu wenu anatenda. Lakini hii unakaa usingizi umekulemea kabisa, yaani nabii ameongea mpaka umechoka, unasema leo ameongea sana, alafu hajui niliacha zile chapati sijala leo. Nabii hajui tu, kama ni nabii angejulishwa turudi mapema leo. Maana huna kiu hutakuwa mvumilivu. Huna kiu utakuwa yani mpaka watoto wanakuja kukuchukulia, analala. Analala. Wanamjua mkaka fulani, mdada fulani analalaga mpaka ulimi. Kwa unakuwa kichekesho kanisani na unapoteza muda. Hata kama malaika yuko pale wa muujiza, yuko pale wa wokovu, yuko pale wa uponyaji, yuko pale, na hata aliyekuja na haja yako yuko, hupati. Maana hampi mtu kwa sababu ana haja, anampa mtu kwa sababu ana kiu katika ile haja. Kiu yako inakusemesha nini? Ndio maana nilianza kutangulia kukuambia wangapi wana Biblia. Unajua Biblia inakusaidia nini? Kutafakari neno. Neno ndio linaumba kiu. Ukitaka uwe na kiu, uwe mtu wa kutafakari neno. Kwa mfano mimi nilitafakari neno kwamba nitawaombea wafanyakazi wapate neema ya increase, waanze kuongezeka. Kwa nini? Nilitafakari kwamba kama Yesu aliongeza mikate, anashindwaje kuongeza mshahara wa mtu? Anashindwaje kuongeza faida ya mtu? Anashindwaje kuongeza uwezo wa mtu kupata mpaka akanunua uwanja, akanunua gari? Mwambie Mungu niongeze, niwe kwenye level ambayo naweza nikanunua uwanja, niwe kwenye level ambayo nitanunua gari, niwe kwenye level ambayo nitasomesha wadogo zangu. Sema amen. Aliye na kiu, maana ni Yesu yule yule. Nimetafakari, najua sio uongo, ni yule yule aliyeongeza mikate ndio nakuja kumwabudu hapa. Ni yule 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 yule. Anasema yeye ni yeye yule jana na leo. Come on, nimetafakari halafu sina mashaka. Kwa nini sipokee? Sitakuwa kama mtu anayelala usingizi. Sitakuwa kama mtu ambaye amekaa kule nyuma anatamani ibada ishe, au amekaa mbele anajiuliza, jamani, si kwa nini niliwahi ibada, yani natamani nichomoke nashindwa, macho ya watu wananiangalia, yani natamani nichomoke. Umekuja ibadani hujielewi tena? Hizo siku ziishe uanze kujielewa. Uwe na target, uwe na shabaha ya kimungu ibadani ambayo inasukumwa na kiu na njaa. Njaa ile inakusemesha, ile kiu inasema na wewe. Umeelewa ninachokisema? Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kiu yangu inanisemesha kwamba Mungu hajakuleta bure. Mimi kiu yangu inanisemesha kwamba siku hii ni Bwana ameifanya, sio sisi. Ni Bwana ameifanya na wewe utaifurahia. Nasema utaifurahia. Nasema utaifurahia. Nasema utaifurahia kwa jina la Yesu. Kiu inasema ndani ya mtu. Kwa kuwa kiu inasukumwa na imani fulani. Imani, unaelewa maana yake ni? Imani sio jina la imani wa Nyashimo au wa Bariadi. Imani ni msukumo unaokuwa umeshikwa na tegemeo. Unaona mtoto nikimrusha mimi anafurahi. Yule mtoto wangu wa mwisho anafurahi kweli. Lakini Tormani wangu nikimrusha anaanza kuwa na wasiwasi kwamba baba tunakwenda wapi? Lakini yule mdogo ukimrusha anafuraha, anategemea. Utakuta tena nirushe tena baba, nirushe tena, nirushe tena. Kwa nini anategemea nifanye tena? Anajua nikimrusha hawezi kuanguka, atapata raha. Kiu inakuwa na imani inayokupa kutegemea kupata vitu fulani. Ni expectations, okay? Ni mategemeo fulani ambayo una uhakika nayo kabisa. Ni sawa na mtu aliyeweka ndoo, maji yanaanza kutoka kwenye bomba, kabla hayajatoka anategesha ndoo kabisa. Hawezi kusema ninafanya ujinga, anajua kuna maji akifungulia yatatoka.
Kuna wewe unapotegesha mwili wako ili Yesu aponye, unapotegesha nafsi yako ili Yesu aiguse, maana yake unaamini kabisa Yesu uliyemjia, okay, ana libomba lake la baraka, ana mito yake ya baraka hapo kanisani ambayo wewe utainywa, haja yako itapatikana. Wewe utainywa, majibu yako yataonekana. So hujaja kulala usingizi wala hujaja kumshangaa mtu fulani. Umekuja kutegesha limwili lako, umekuja kutegesha liugonjwa lako, umekuja kutegesha miuchungu yako ikutane na Bwana Yesu. Umekuja kutegesha manini? Machafuko yako ya nafsi. Umekuja kutegesha maruerue ya maisha. Bwana, sina mwelekeo, nimetegesha nafsi na roho yangu hapa. Nataka unipe mwelekeo wewe uliye njia. Nataka unipe mwelekeo wa mahusiano wa biashara hii. Nataka unipe mwelekeo wa utumishi wangu huu. Nataka unipe mwelekeo. Yale mambo yanayokufanya ujitegeshe ni mambo ya kiu, maana kiu imebeba imani yenye kutegemea Mungu atafanya kitu. Kiu, wakati Bartolomeo ana kiu ya kusema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, unirehemu. Walikuwepo vipofu wengine, hakuwepo yeye peke yake, lakini kiu ilimtoa. Kiu inakutoa kwenye wanaoona aibu. Kiu inakutoa kwenye wenye mapozi. You know, mimi Mr. Mapozi, you know, amen. Siwezi nikashout man kwamba nabii ni mgonjwa man, kama hata nigusa man nitarudi na ugonjwa man. Unaona? Lakini huyo hakuza, wanafunzi wanasema kaa kimya. Huwezi kumtuliza mtu mwenye kiu. Kaa kimya. Ndio anazidi, mwana wa Daudi leo. Kaa kimya, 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 mwana wa Daudi leo. Watu wanasema kaa kimya, utaponya wewe. Unahangaika, unawasumbua watumishi wa Mungu. Kaa kimya, hili ndoa lako limeshindikana. Wewe unaendelea mwana wa Daudi leo. Kiu haitakufanya ukae kimya. Kiu itakufanya uendelee kufukuzia. Kiu itakufanya usitulie wakati wengine wametulia. Kiu itakufanya uendelee kutumaini wakati wengine wamekata tamaa. Kiu itakufanya uendelee kufukuzia wakati wengine wamekaa. Oh, utaendelea kukimbia mbio za kiroho. Hutasimama, hutasimama. Utapita hata katika bonde la uvuli wa mauti. Utapita hata katika mahangaiko ya maisha. Utapita hata katika ubonde ambalo linakuonyesha kabisa you have nothing. Sasa hivi huna mwelekeo, utapita hapo. Unaiona nuru fulani ya neno la Mungu, unaona nuru fulani ya kujibiwa, unaona nuru fulani ya kusaidiwa. Oh, sisi ndio wale tunaosaidiwa na nani? Na Bwana. Unajua kabisa kabisa yuko Mungu atakayenisaidia kwenye kanisa hili, yuko Mungu atakayenisaidia kwenye maombi haya, yuko Mungu atakayenisaidia kwenye maombezi haya. Ninajua kabisa ninategemea kitu kutoka kwa Bwana. Hebu sema amen. Heri wenye kiu na njaa ya haki, Yesu alisema. Sasa utaelewa kiu sio kitu kidogo. Usiombe muujiza, muombe Mungu akupe kiu ya kupokea muujiza, kwa sababu muujiza upo. Wakorintho wa kwanza 12:28 anasema amewaweka mitume, manabii, kisha miujiza. Mungu miujiza ameiweka, hata hivi ipo, ila una kiu ya kupokea huo muujiza, kwa sababu hampi kila mtu, hampi kila mtu, ila mwenye kiu ana mamlaka ya kupokea. Hujaelewa ninachosema? Hujaelewa ninachosema? Hujaelewa ninachosema? Hujaelewa ninachosema? Hujaelewa ninachosema? Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nguvu ya mamlaka? Watu wanaokuwa wana wa miujiza ni wenye kiu. Mwana wa miujiza sio mwana wa mauti au mwana wa kupotea. Mwana wa miujiza, mwana wa Mungu kutenda, ni mtu mwenye kiu. Siku moja nilikuwa kwenye gari ya mtu fulani. Wakati niko kwenye ile gari, mtoto wake akataka akae sehemu ambayo nimekaa. Nilijua kabisa hata kama ninaheshimiwa, sina mamlaka ya kumkatalia mtoto, maana mimi sio mtoto kwenye ile familia. Yeye ni mwana, ana nafasi ya kupokea chochote anachokitaka kwenye mali za kwao, as long ni mwana. Unataka uzaliwe?
Unataka uzaliwe katika miujiza, anza kuwa na kiu ya miujiza. Unataka uzaliwe katika uponyaji, mwana wa uponyaji, mwana wa uzima, mwana wa mafanikio, mwana wa utajiri. Unataka uwe mwana, uwe na natural light, na haki. Birthright inaitwa birthright, birthright. Unataka uwe na haki ya kuzaliwa ambayo haipingani. Unaona? Haipingani. Hiyo ni lazima upate. Mtu mwenye kiu ni lazima apate. Unaona ile Mathayo 15, mama Mkananayo. Huyo alikuwa Msamaria, hakuwa Myahudi, na programu ya Mungu ilikuwa imeanza na Wayahudi. Lakini unaona kabisa alijipa wana ambao hana. Yeye sio mwana wa Uyahudi, yeye ni mwana wa Samaria, Msamaria. Lakini Mungu alilazimika ampe. Hata Yesu anamkatisha tamaa, anasema tutawapeje mbwa chakula cha watoto? Chakula cha watoto nini? Miujiza. Unajua kwetu miujiza ni chakula, kama unavyokula ugali na matembele. Pokea neema ukaile miujiza leo kwa jina la Yesu Kristo. So Yesu anasema katika hii Mathayo 15, mama una nini na mimi? Usinisumbue. Nyie ni kama mbwa sasa hivi. Program ya watu ambao ni wa mataifa sio ya kwenu. Hii ngoma inawahusu watu gani? Inawahusu Wayahudi. So nyinyi msubirie nife kwanza. Mama yule akaona mpaka Yesu afe. Hapana. Mimi nina kiu. Mimi nina kiu. Alijua siri ya ufalme kwamba akiwa na kiu, hata kama hastahili atastahilishwa, hata kama hakuwa na nafasi atapewa. Akasema hata mbwa wanakula kwenye makombo ya bwana zao, mimi nitakuwa. Wewe umesema Yesu umesema mimi ni mbwa, nataka nile muujiza huo kama mbwa, lakini najua kabisa sitakuwa mbwa, nitakuwa mwana kama ulio na wana. Oh, Yesu akasema mama, imani yako ni kubwa, pokea mtoto wako atakuwa mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, alipewa neema ya kupokea uzima wa mtoto wake kwa sababu ya kiu aliyokuwa nayo. Kama nina kiu ya ndugu yangu aponywe, hata kama hapa nimeshika nguo, kiu ile itamfanya ndugu hata kama hakuwa kwenye nafasi ya kupona atapona. Hujanielewa ninachosema. Umeshika picha ya ndugu ni mlevi, hakuwa na mpango wa kuacha ulevi nyakati hizo, ataacha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ataacha kwa lazima. Si kama unanielewa ninachosema. Mwambie mwenzako una kiu ipi na moyo wako unasema nini? Si kama naeleweka ninachosema. Si kama naeleweka ninachosema. Anasema aliye na kiu na aje anywe. Aliye na kiu na aje anywe. Ushikaramo sovoshi. Mabrito sovorumo shadara. Rimalo surumo kurumo. Walikuwa wanatoa watu Mbeya. Bwana akaniambia mwangalie huyu kijana ana kiu. Wote wamenishika mkono wanatoa sadaka, ila yeye aliponishika nikashangaa umeme ule upako nishike mkono wa mafanikio unamwingia kaka kaka kaka, akachupwa kule. Roho wa Mungu akaniambia umeona huyu hata kama wenzake wametoa, yeye ametoa, ana kiu, ameiona nguvu inayotembea na wewe, ana kiu, hiyo nguvu ianze kufanya kazi kwenye biashara zake. Nikamwambia kijana, umefanikiwa as long kiu yako ilikuwa inaelekea kupata, sio tu kutoa sadaka. Baada ya kutoa unataka upate neema inayotembea nayo. Basi neema hii siendi nayo tu Mwanza, imebaki na wewe pia, inakwenda kufanya shughuli ambazo hazikufanyika. Pokea neema unapomwona mtumishi wa Mungu, ujue ni wa Mungu, sio wa kijiji, sio mchumba wako, sio nini. Wengine wanatuangalia kama wachumba zao. Mimi sio mchumba wako, sawa? Mwingine ananiangalia kama kaka yake mkubwa, mwingine huyu mwanangu, mwingine ananiangalia kama huyu kijana wangu, mwingine ananiangalia kama huyu rafiki wangu, mwingine ananiangalia kama huyu ningekuwa mimi nimewahi ningemuoa au ningeolewa naye. Wewe hivi vitaswira vinatoka wapi? Kwa sababu huna kiu. Limoyo linakusemesha kiu zingine, linakusemesha kiu zingine. Huyu angekuwa mume wangu mimi ningemnunulia wigi. Huyu angekuwa mume wangu mimi ningemnunulia miwani, ningemrisha, angekuwa na kitambi mbele na nyuma.
Badala ya kujiposition upokee, umewaza mambo mengine mpaka umetoka kwenye ramani ya Mungu, mpaka ukisimama unajishtukia mwenyewe. Ndio wale ambao hata kwenye maombi hawataki kuniona, anataka tu kuniona ofisini, ili ofisini aje kuongea kwamba unajua mimi ni Mjaruo lakini niliwahi kuwa Msukuma, alafu nani mjomba wangu ni Mnyakyusa. Nabii umenisikia? Unajua lakini nabii, unajua mimi umewahi kunigusa kwenye ndoto na uliponigusa, baba sikiliza, kiu yako iwe sawa sawa. Naongelea kiu na njaa ya haki. Siongelei kiu zingine hapa. Naongelea kiu na njaa ya haki. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea kiu iliyo sahihi. Pokea kiu iliyo sahihi ikakupa matokeo ya kimungu. Pokea kiu kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mkono wako juu. I feel power. Nasikia nguvu. Power my Lord. Nyanyua mikono yenye kiu. Jioni ya leo au mchana wa leo unatoka empty au utatoka na nguvu za Mungu. Yes. Nguvu katika kizazi hiki. Nguvu vijana, nguvu wa mama, nguvu wazee. Power. La soto koroshe. Robo ushadaya. Ooh, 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 ooh. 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 Eh, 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 ah. Oh. Nyanyua mikono yako hiyo. Malaika wanamtafuta mwenye kiu. Baba, asante kwa kazi ya leo. Thank you my Father. Asante Roho Mungu. Kila wakati wewe ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwa watu hawa, ni mwaminifu kwangu pia. Ni mwaminifu. Aliye na kiu Bwana, anayesema jambo fulani ndani ya moyo wake, ukampe, maana uliwaita wenye kiu. Aliye na kiu ukampe Bwana. Haijalishi ni mgeni, ni kiongozi, kiu haina mazoea. Kiu haina mazoea. Aliye na kiu, e Bwana, aliye na kiu, anza kumtembelea. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Mlango wa mbinguni funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ghafla Yesu alifufuka ghafla. Roho wa Mungu alishuka ghafla. Muujiza ni ghafla. Yes, ghafla, ghafla. Anaponywa ghafla. Mlango wa biashara unafunguka ghafla. Eneo alilokuwa amerogwa wanaingia waliomrogwa ghafla. Mashimo aliyokuwa amechimbiwa ndio mashimo ya nafsi, mashimo ya kuonewa, mashimo ya kuibiwa mume, kibali, mtaji, chochote alichoibiwa. Back! Yes. Back! Back right now. Really? Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kila aliye na kiu ya kurejeshewa. Ulimwengu wa roho, wewe unayefanya yasiwezekana kuwezekana, impossible to be possible. Ulimwengu wa roho, fire! In the mighty name of Jesus Christ. Moto! Kwa jina la Yesu. Shakapora baba. Urimashurares kai salabolainde. Urumotayabonama rabos. Kuna mtu anapokea na kiu. Kuna mtu anapokea. Angalia sasa hivi miujiza mikubwa inatokea. Pokea kufunguliwa kwa tumbo lako.